It's breaking melodies. Jasmae Kasayari.
Si unajua kama nimekuzoea, nikukosapo mwili wanyong'onyea. Si unaelewa kama nimekuzoea, nikukosapo mwili wanyong'onyea. Nimetamani nibaki na wewe kwenye shida na raha, nizikwe nawe. Nimetamani nibaki na wewe kwenye shida na raha, nizikwe nawe. Yo mama.
Hiyo Jasmae ilikuja kuja vipi? Kasayari ilikuja vipi pia? Mbona si sayari kaja kasayari?
Kasa.
Kasayari kadogo hivi.
Yeah.
Ehe, kuna kasayari kumbe.
Labda nifafanue kiasi.
Naam.
Jasmae ni imetokana tu kwa majina yangu na najulikana kama Justin Mae, so nimejaribu kuifunga hivyo kiasi ikawa Jasmae.
All right.
Alafu Sayari ni ile nimejaribu kuitengeneza kama iwe AKA. Sasa kulingana na jina yangu huwezi ukasema AKA, ndio maana nikaeka ka Sayari.
Oh.
Yeah.
Jasmae Kasayari. Sasa hii Sayari AKA ilikuja vipi?
Yeah.
Kwani mbona ukachukua Sayari?
Yeah, nimechukua Sayari kwa sababu kulingana na mimi binafsi naona nyota fulani ambayo inakuja. By the way, sayari naizungumzia ni ile sayari ambayo haijaonekana katika zile orodha ya zile sayari zingine, bado imejificha tu.
Ndio.
So saa hii bado kuna ile process ambayo inaendelea, na kadri tunavyoenda itaonekana tu na itajulikana.
Da.
Yeah.
Ndio sasa leo tunataka kuijua sasa hiyo sayari.
Afro pop music na pia ni mwanabiashara, au sio?
Alright. So tutakuwa tunaongelea sana muziki pale.
Muziki.
Kwa hiyo stand by, tuko naye Jasmae Kasayari hapa mjengoni. Na kama unategea show right now, nambari ni 0722479800, 0733579800.
Kanachuna asali na kacheki kwa mbali, kwa urembo siulize. Katoto hodari kanachuna asali na kacheki kwa mbali, kwa urembo siulize, au sio? Au sio? FP Promoter yule yule, Lovers Classic Music. So far miaka 9.
Miaka 9.
Yeah.
Da, na mbona bado hujatoboa mpaka sasa hivi?
Bro, safari ya muziki sio rahisi, imejaa na changamoto nyingi sana. So kupita hizo changamoto mpaka utoke, bro, ni safari ndefu.
Naam. Wa, changamoto ipi ambayo ulifeel, yani ukafeel hii, hii da, noma hii?
Changamoto ambazo nimepambana nazo labda,
Katika kupeleka mziki pale mbele, huwa ni nini? Ni production ndio mbovu ama ni nini? Ni pengine ngoma umefanya vipi vipi ndio maana haiendi? Tatizo liko wapi?
unajua unaweza fanya ngoma nzuri, lakini sasa ukikuta studio yenye umefanyia inaweza kuwa pia haijisaidii, channel hakuna.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Inakuwa matatizo.
Inakuwa matatizo. Sasa ndo unabakia chini tu, unabaki chini.
Uko pale pale tu kila siku.
Yeah, yeah.
So ndio.
Yeah.
Alright. So sasa hivi vile umekuja, nimecheki so far uko na ngoma kama 6 hivi.
Yeah.
Lakini tumechagua hii moja Chutama ndio tuiachie rasmi. Zile zingine najua nitakuwa naziachia pole pole taratibu.
Yeah.
Kwanza umekuja na ngoma 6 kwa mpigo. Da, kweli. Anyway, napenda bidii yako bro, napenda bidii yako.
Asante sana.
Yeah, kwa sababu ngoma 6 mzee baba kwa mpigo si mchezo. Anyway, video vipi hapa kwenye Chutama?
Video ni video ambayo imetulia.
Tayari ushatoa tayari video?
Video nishaachilia, iko kwa YouTube saa hii na inaendelea poa.
Aha. Alright, so tunakufuata kwenye YouTube kama nani pale?
Jasmae Kasayari kwa YouTube, Instagram, Jasmae Kasayari, Facebook.
11. Labda kabla tutoke studio, labda kuna watu ambao wamekuwa wakikusupport kuanzia Malindi mpaka huku, watu ambao wamekusikiza leo, ungependa kuambia nini? Kuna watu ungependa kuwa big up, na neno lako la mwisho kabla utoke studio labda.
Ningependa kusema big up kwa FP, Mwenye ananisupport sana kwa kazi zangu nikifanya na ananisaidia kwa upande wa video, ananilipia tu pesa nafanya video, nashukuru.
Yeah.
Na pia kuna Mturi pia anamwambia big up. Kuna familia yangu ya Moz Touch, anaambia big up kwenye iko sasa hivi wako Mombasa, wako Shanzu.
Alright.
Yeah, so big up kwa hao watu wote wananisupport sana.
Naam.
Yeah.
Kolabo ungependa kufanya kolabo na msanii yupi mkubwa hivi?
Collab sijafikiria bro.
Hujafikiria bado?
Sijafikiria.
Okay.
Yeah.
Yupi ambao pengine umemfikiria pia kufanya naye kazi?
So Dallas.
Oh, pale MED.
MED, yeah.
Ah, alright.
Yeah.
Bwana, mimi nasema shukrani sana kwa kuja studio.
Au sio?
Labda kabla utoke, neno la mwisho nalo.
Ningependa kuambia wasanii wenzangu pia, katika mziki inahitaji pia wewe mwenyewe uwe una invest. Mziki si rahisi, unahitaji investment.
Okay.
So tofauti na mziki lazima uwe kuna kitu fulani ambacho unafanya ambacho kinazalisha pesa ili uweze kurekodi ngoma na upush ngoma kwenda kwa station na ufanye video.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo ndio kitu ambacho naweza ambia wasanii wenzangu. Yeah.
Alright. Wazo zuri sana bro.
Yeah.